Everyone. Unajua jana sikujua the deep story of this thing. I was nimekuanga busy sana. Hii story ya Alice sikuwa nimefuatilia vizuri. Nimejaribu ku go through nijue what causes minaki mimi naona tu Boss Wallis, Boss Wallis amekidnap Boss Wallis, Boss Wallis. Hata sikujua Alice ni nani. Nilikuwa nyuma kidogo. Na saa hii ndio nimejaribu ku go through story ndio at least nipate clue. Is Dave kidnapped ama ameshikwa? We have two different things. We have kidnapping and arrest. Between kidnap, we need to differentiate between kidnapping and arresting. Arresting, mtu amekuja live live live, amekwambia you are under arrest. That's the meaning of arresting. Arrest, yani amekupiga pingo live on camera. Na kidnapping, amekufuata in your way, ama amekuja kwa nyumba yako, amekuarrest. Na amekuarrest, ama amekutana na wewe, amekuarrest, amekuwa kwa gari mbio. That's the meaning of kidnapping. So was Senior Dave arrested or kidnapped? You need to differentiate that. Dave ameongea hapo na simu, nimesikia. Sikuwa na nimesikia hizo. Nimesikia hapo amesema polisi wako anapeleka police station. Sasa that was not kidnapped. That was arrest. He was arrested. Na najua kwa mali safe. Huyu boss Wallis anajaribu tu ku prove Dave, anajaribu tu Dave, ajui Dave ni nani yani, ajui anajaribu nani. Unaona, anajaribu kukera Dave kidogo ili Dave awachane na Alice. Sasa mimi nashindwa. Hizo pesa wewe boss Wallis, hizo pesa unaharibu kupea mapolisi washike Dave. Sungepea huyu msichana ajisaidie nayo. Kama Dave is coming from nowhere anakuja kusaidia huyu msichana, wewe unaona wivu. I want to know deep of this story. Boss wa mtu, kwani Alice alikuwa ameroga Alice? Alice anamfanyia kazi bure ama shida ni nini hapa? Kwa sababu anaona uwivu na uchungu kwa sababu Alice anapata usaidizi kutoka kwa watu. That's what I want to know. Huyu boss Wallis sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. He's a devil worshipper this man, ama ni mchawi this person. Kwa sababu huwezi kuwa na pesa mingi, mtu anakufanyia kazi na hata kumsaidia huwezi. Akipata help from nowhere hawezi. Unaona uchungu. Hata unaenda unatafuta mapolisi. Alafu ya mwisho, Senior Dave, wachanga kutembea usiku. Uko na enemies hapo wengi sana. Uko na enemies. Uko na enemies. Hiyo kitu kidogo unachukua kama jokes inaweza kugharama. Inaweza kugharama sana. So, mimi nasema hivi. Mimi nimepiga simu jana. Mafans ananiambia, "Siwezi usaidie Dave." Sasa watu wengine sijui mdomo, upepo inafungua tu mdomo ya mtu anasema, "Niende nisaidie Dave." Sasa nitaanza aje? Ukisema niende nisaidie Dave. Unajua, si lazima uone mtu akitoka mali yako, umemwona hapo live on camera anatembea na mtu, umejua amemsaidia. Hapana. Even through phone someone can help someone. Kupiga tu simu peke yake, kufanya connection peke yake. Sasa tuseme mimi kama nilikuwa nataka kazi, sio lazima nikuje kwako nikae na wewe nikupee kazi, nichukue kazi nikupee ndio ujue nimekusaidia. Connection, that's what we call job ni connection. Kazi ni connection. Sio kukuja hapo ongea na mimi face to face, kuchukua barua upeleke ndio upate kazi. Unaweza peleka barua mingi na upate kazi. So connection ndio kazi. The same way I'm saying. Sio unione.
Sio uone mtu amekuja karibu na wewe ndio ujue amekusaidia. Calling someone. Mimi jana nilipiga simu kwa Fred mteja, nikang'ana na Director J huku, Director J ako online. Pigie Fred, Fred amempigia mteja, nikapiga Joshua mteja. Jana nilikuwa confused, but mwishowe nikapata Fred. So hapa tunataka tutafute solution. Kwanza ashua Dave aache live ya usiku. Mimi according to me, aache kabisa, na aache kutembea na Champe peke yake, atembee na bodyguards. Unajua ukikidnapiwa watu wengi ni vizuri hata kuliko mtu mmoja. Manake sijui alikuwa kwa gari yake, sijui alikuwa wapi, lakini I like Champe. Oh, Champe amependa Sina Dave na Sina Dave pia amependa Champe. So mimi naona hivi, Dave aongeze security, not Champe. Champe is not a bodyguard. Champe ako tu hapo kama rafiki ya Sina Dave. Dave anamuinua tu. Lakini in terms of security, Champe is null and void. Hafai kuhesabiwa kama security. Sasa last but not least, tuwache maneno mengi. Sina Dave ako safe, kila kitu iko sawa. Nimeongea na yeye, amesema yeye shida ni